Karibu sana mtazamaji wa Uswege Mwaka TV. Leo ndio tamati ama tunafikia kilele cha shughuli yetu ya kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni, na hapa ni katika ardhi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo Malimbe, Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo karibu sana, mwongozaji wako ni mimi Uswege Mwaka, lakini niko na moja ya wanahabari kutoka katika kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Habari yako?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema. Karibu. Naona kumekucha na leo hii karibia tuko katika eneo la tukio.
Kikweli Mungu ni mwema na tunashukuru kwa nafasi hii.
Ndio, kutoka tarehe 3 ambapo ndio maadhimisho yenyewe yalifanyika, lakini kwa chuo cha Mtakatifu Agustino wakaona kilele kifanyike leo, na tukiwa tunaendea dhimu ile ama ile dhamira ya kwamba tunahitaji kuyatengeneza mazingira na kuyalinda mazingira, na ukiwa kama mwanahabari unalizungumziaje hili?
Ni sahihi kulinda mazingira.
Ndio,
Kwanza kabisa tunajua mazingira ndio kitu ambacho kinalinda afya zetu.
ni kweli.
Sisi wanahabari tunapeleka habari kwa watu kwa sababu tuna afya njema. Pasipokuwa na afya tuwezi tukafanya chochote, lakini pia watu wanafuatilia vyombo vya habari kwa sababu wana afya njema. Kwa hiyo swala la kutunza mazingira mimi naona limekaa vizuri sana, na mpaka leo tumefikia kilele cha maadhimisho. Ni mambo mengi yamefanyika, mambo mengi sana yamefanyika, hivyo yameenda vizuri kwa kweli.
Shukrani sana. Basi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante. Naam, na hapa niko na mwanadada pia tuweze kufahamu yeye anazungumziaje kuhusiana na tukio la leo. Mimi ni Uswege Mwaka, karibu sana. Unaitwa nani? Mtazamaji aweze kufahamu.
Naitwa Elizabeth Joseph.
Elizabeth, tulianza maadhimisho tarehe 3 mwezi Mei, lakini mpaka leo tarehe 7 mwezi Mei. Unazungumziaje kuhusiana na dhimu yetu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia na mtazamo mzima wa kama mwandishi wa habari kupeleka ujumbe kwa jamii?
Kwa mtazamo wangu naona kwamba hizi event zinatusaidia sana katika utunzaji wa mazingira kwa sababu tunapata kujua vitu vingi zaidi kuhusu utunzaji wa mazingira, kwa sababu hata sisi ni mazingira. Sisi wenyewe tukijitahidi kutunza mazingira yetu lazima tutakuwa tuna afya pia, maana mazingira ni afya. Yeah.
Naam, anakwambia mazingira ni afya, ndivyo anavyotamatisha hivyo. Mimi nikutakie kila la heri, utazamaji mwema, na tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa mkoa wa jiji la Mwanza, Said Mtanda atakuwa hapa. Kwa hiyo endelea kufuatilia matukio mengi ambayo yatajiri kupitia Uswege Mwaka TV. Nikutakie utazamaji mwema.